Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma, zidna tuqa, zidna rushda ya rabbal alamin. Waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Maryam na tulisimama katika aya ya 58, aya ambayo ina sijda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Israil وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Naam, aya ya sijda na tumesujudu alhamdulillah, tutaelezea baadaye inshallah. Aya inasema nini? Aya 58, ulaika, ulaika hao, yani hao sio haulai, wako karibu. Maana yule mwenye kusoma hapa na wakati walipokuwa wakiishi mitume hawa waliotajwa juu wako mbali sana kwa wakati na kwa pahala. Kwa hivyo tunasema ulaika hao, inaipa heshima zaidi na adhamatuhum, yani utukufu wao kwa kusema ulaika. Wako mbali katika kila kitu, katika utukufu wako mbali, katika wakati uliopita wako mbali, katika daraja wako mbali, katika kila kitu. Kila jambo linaashiria kwamba ulaika ansab, munasib zaidi kuliko haulai. Ulaika. Na unaposema ulaika hapa lazima tukumbuke kwamba tokea mwanzo dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, na baada ya Zakaria akatajwa Yahya, na baada ya Yahya akaja Bwana Isa alayhi salam pamoja na mamake, na kutoka hapo wadhkur fi kitabi Ibrahim na baada kutajwa Ibrahim wakatajwa hiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Ishaq wa Yaqub, na wote wakafanya mitume. Alafu kisha wadhkur fi kitabi Musa, na baada Musa nini, wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna, kapewa Haruna nduguye kuwa ni mtume pamoja naye akimsaidia. Alafu kisha akatajwa Ismail kwamba yeye ni rasul nabia sadiq alwa'di. Baadaye akatajwa wadhkur fi kitabi Idris. Hawa mitume waliotajwa hawa wote hapa kwa ufupi inakuja maana ulaika hao ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim, hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Alladhina an'ama Allahu alayhim, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Nani hao? Hao tuwataja ulaika, kuanzia aya ya kwanza ya pili kule mpaka aya ilipofikia 57. Kwa hivyo 58 nasema nakusanya wote pamoja, ulaika alladhina, wale ambao an'ama Allahu, Allah amewaneemesha juu yao, alaihim, juu yao, neema zimeshuka juu yao watu hawa. Mina, na anaposema mina, miongoni mwa, minan nabii, miongoni mwa mitume, bimaana kwamba sio mitume wote waliotajwa hapa, watajwa hapa minan nabii, na miongoni mwa mitume. Kwa hivyo aya kwa ufupi inaeleza kwa kutaja kwamba hao tuliokutajieni juu ni katika miongoni mwa waliopata neema za Mwenyezi Mungu, miongoni mwa mitume ambao waliopata neema za Mwenyezi Mungu, minan nabiyina. Halafu akasema hao tuwachagua tukataja hapa, huwa kutoka min dhurriyati Adam. Ndio inakuja aya inasema hapa min dhurriyati Adam, wa mwanzo hao. Alafu akasema nini? Wa mimman hamalna ma'a Nuh, ya pili. Ya tatu ikasema nini? Wa min dhurriyati Ibrahim wa Israil. Alafu akataja mimman hadaina wajtabaina.
Anaposema min dhurriyati Adam, lakini kabla hatujenda kuchambua hawa waliotajwa hapa miongoni mwao, alafu akataja kwa majina, akawa classify kwa panga kwa mujibu wa nini, wa vile walivyotajwa mitume namna walivyoteremka hawa. Lakini je, hal hizi neema Allah alaihim bas min annabiyina? La, sio lazima, sio lazima min annabiyina, kwa sababu ukienda katika aya nyingine utaona inasema nini katika surati Nisa. Inasema nini aya hii? Inasema waman yuti llaha warasula, waman yuti llaha warasula faulaik, ala ulaika tena katika daraja ya juu kabisa hapa ulaika hapa, waman yuti llaha warasula, na yule ambaye anayemtii Allah na anayemtii mtume. Taban hii kusudi hapa rasula huwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haya ni maneno wanaambiwa wale ambao wako katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yuti llaha wa rasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim. Basi hao Mwenyezi Mungu anaweka ulaika maa, pamoja, maiya, kwamba kuwa pamoja, maa min maa alladhina an'ama Allahu alaihim, yani neema binadamu kwa binadamu mwenzio, kamneemesha bwana, kampatia kazi, kamjengea nyumba, kampa nini, kamwozesha, sio si ndio neema zenyewe za kidunia. Haya zinazungumza neema baina makhluq na makhluq, fama balu law kana ni'am min alkhaliq ila almakhluq. Allahu akbar! Ha, neema inapokuwa kwa muumbaji kumpa kiumbe chake, neema kubwa sana. Kwa hivyo ukisema neema mtu kwa mtu, la, chukua neema ile Allah, utukufu wake, ukubwa wake, anama Allah alaihim. Yani sio kwamba mitume tu. Aya hii imetuambia Maryam, min surati Maryam imetuambia ulaika maa alladhina anama Allah alaihim min an-nabiyyin, min an-nabiyyin. Lakini hasa sio nabiyin tupu, hii special kwa ajili hao, kwa sababu umetaja kisa cha anbiya kutoka Zakaria na Yahya na Isa na Ibrahima na kwa hivyo aya hii unaposema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, hii special kwa ajili ya mitume tu, aya hii yao. Tayib, na yetu sisi je, akina tupate sote aya yenyewe inakuja. Nenda katika Surat Nisa, ndio hii aya tunasoma hapa. Katika Surat Nisa tunasoma nini? Tekeleza shuruti zake Allah anazitaka. Waman yuti llaha wa rasul, anayemtii Allah na mtume wake. Sallu ala nabii. Waman yuti llaha wa rasula faulaika, na ulaika kama ulaika ulaika hao wakubwa katika daraja juu, cheo kikubwa, sio haulai basi, na hawa pia wanaingia katika ulaika pia. Farq baina haulai wa ulaika, wako mbali katika makana, manzila, cheo, daraja, utukufu, thawabu. Wakati ushapita mwingi, na nyinyi pia watakuwa naweza mkawa join, mkaingia pamoja nao. Faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim. Stage ile ile waliopata wale, ingawa zinakhtilafiana, kuna janna za deluxe na kuna janna za nini za hali ya juu kabisa, lakini nao pamoja nao katika neema. Maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin. Aina nne, arbaat asnaf min annas ambao wanastahiki kupata neema za Allah mwenyewe. Ni'am Allah, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Neema moja huwezi kuichambua ukaieleza vilivyo ukaijua thamani yake. Neema moja, fama balu ni'am chungu zima. Kwa hivyo hawa minan nabiyina, miongoni mwa mitume, wasidiqina, wasema kweli. Kwa hivyo kweli, wasidq yahdi ila albir walbir yahdi ila aljanna.
Nakupeleka katika wema na wema nakupeleka peponi. Na mtu yupo mazal abdi yasduq wa yasduq hata anafika katika pepo za juu kabisa. Yuktabu inda Allah siddiqa. Naam. Haya, min anabiyina, naam, wasiddiqina, naam, wasiddiqina, washuhada, na mashahidi walioondoka duniani lakini wako hai, walioondoka duniani kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, washuhada wasalihin. As-salihina, watu wema waliofanya kila la kheri. Na hii moja katika shurti za kuingia peponi, ila alladhina amanu wa amilu salihat, kwa sababu al-iman wal amalu salih zinakwenda pamoja sambamba. Al-iman zaid al-amalu salih isawi al-janna. Ha, vitu viwili hivi, al-iman wal amalu salih. Al-amalu salih bila iman patupo, hamna faida. Al-iman bila amal salih haina faida, ila mbili. Hao wanaofanya kheri basi Mwenyezi Mungu anawaneemesha. An'ama Allahu alayhim minan nabiyina siddiqina shuhada salihin. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb, Allahumma ij'alna minhum, tutue maa alladhina an'ama Allahu alayhim. Ikiwa nabiyina siddiqina shuhada salihin, basi ujue kwamba lan yashqa jalisuhum, hatupata tabu mwenye kukaa nao hao, akawa pamoja nao katika pepo, watakuwa katika raha. Wa hasuna ulaika rafiqa, urafiki wema na usuhba wema na kuwa nao pamoja. Kwa hivyo neema za Mwenyezi Mungu nyingi na wengi wanaoneemeka, muhimu watekeleze shurti zake Mwenyezi Mungu, ataa lillah wa lirrasul. Lakini hapa ilipokuwa anataja mitume tu katika aya hii anasema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, bas hii special kwa nabiyina, ile tulisoma sasa hivi kwa watu wote, au sio? Na minan nabiyina akasema min dhurriyati Adam, kutokana na offspring, vizazi vya Adam. Ina maana kwamba kutokana na dhurriyati Adam akataja wa mimman hamalna wa min ma hamalna, na kutokana na min miongoni mwa ma hamalna, wale tuliowabeba sisi maa Nuh, yani baina Adam kutajwa na dhuria yake. Hapa unazungumza dhuria Adam na mpaka Nuh, katikati anakuja Idris. Baada ya Adam wanaye Shith, alafu anakuja Idris. Idris ni mjukuu wa Adam na Idris ni babu wa Nuh, yani Nuh ni mjukuu wa Idris. Kwa hivyo unazungumza min dhuriyati Adam, unamtia na katika listi anaingia Idris na anaingia na Shith pia. Lakini ikiwa katika wale waliotajwa hapa tu ulaika, iko special hapa, mweke pembeni Shith, atakuja katika nyinginezo eh? Au ma bimaana kwamba hao waliotajwa hapa na wenzao pia and others eh? Naam. Kwa hivyo Idris anaingia kati bila kutajwa kwa jina, min dhuriyati Adam wa atfu wawe na nani, min ma, na miongoni mwa wale ambao, mimma neno moja, wa mimma hamalna, bila shaka limetumika neno hamalna kuwabeba maa Nuhi, kusudi lake ni kubeba katika jahazi, fil fulk, wakaokoka, waliobakia wote wakaangamizwa kwa kuzamishwa, kuanzia mwanawe Nuh mpaka waliobakia wote, wote wakazamishwa, wa ughriqu, kama katika sura Hud na sura nyinginezo imetaja kisa chao. Ilipofika wakati wakazamishwa, halafu chombo chao kikenda mpaka kikakaa katika mlima, wastawat ala aljudi. Baada ya kuangamizwa na wao katika bahari bado wanaelea, waqila ya ardhu bla'i ma'aki, kaambiwa wewe ardhi, yalla meza maji yako yapeleke chini kazi. Wa ya samau aqli'i, yalla mbingu, kun fayakun, amri Mwenyezi Mungu, na wewe mbingu stop, basi natosha, maana mvua chini na mvua juu, yote pamoja kuangamiza. Sasa nitakwenda kwenye mlima.
Saawi ila jabal yasimuni min alma. La asima alyawma min amri llah, hakuna asma leo, hakuna kukingika na chochote hapa. Na halafu baadaye waya ardhu ya samaa aqli'i waghidha alma, maji yote yakazama yakadidimia. Waqudhiya al-amr, na jambo likesha lote. Wallahi loha fania hii, ubao mzuri kuweza kudraw kila kitu, mambo amri zake nne: ardhu blai maki, samaa aqli'i waghidha alma waqudhiya al-amr wastawat ala aljudi, ikaja ikatua katika jabali la Judi, sijui wanasema Kuturuki, sijui wapi. Waqila bu'da lilqaumi dhalimin. Tayib, ina maana kwamba wa mimman hamalna ma'a Nuh, na wale ambao tuliwabeba pamoja na Nuh katika chombo. Na kule baadaye Mwenyezi Mungu anasema nini kumwambia Nabii Nuh? Qila ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alaik, shuka kwa salama kutoka kwangu mie na barakati zikuangukie, zikujie, zikufikie, zikumiminikie. Barakati alaika wa ala umamin mimman ma'ak, pamoja na umma utakaokuja baada yako, dhuria yako watakaokuwa pamoja na wewe. Na tena basi wa umma sanumati'uhum, wengine tutawastaresha duniani. Thumma yamassahum minna adhabun alim, itawafika adhabu kali. Hii ndio habari ya Nuh na mimman hamalna ma'a Nuh, na vizazi vyake Nuh. Kwa hivyo unaposoma hapa mimman hamalna ma'a Nuhin, na aliokusudiwa miongoni mwao hapo na katika tuliwataja anaingia Ibrahim. Kwa hivyo babu yake Nuh, babu yake Ibrahim ni Nuh. Wa mimman hamalna ma'a Nuh. Kwa hivyo mtoe nani hapa? Kule tumesema nini? Dhurriyat Adam tumemtoa Idris, sio? Wa mimman hamalna ma'a Nuh tunamtoa nani? Ibrahim. Wa min dhurriyat Ibrahim, min dhurriyat Ibrahim wanaingia Ismail na Ishaq na nani? Na Yaqub. Sawa. Na Yaqub ndio anaitwa Israil, jina lake la pili Israil ndio Yaqub. Kwa hivyo wa min dhurriyati Ibrahima wa Israila, dhuria wa nani? Ibrahim. Lakini ilipokuja Ishaqa na Ismail watoto wake, Ishaqa akamzaa Yaqub, Yaqub akatoa watoto 12 ambao kila mmoja ni kabila peke yake, kila mmoja akatoka mitume ndani ya makabila haya katika dhuria ya Israil, ndio akawa anaitwa bani, watoto nani? Wa Yaqub, bani Yaqub, bani Israil, jina lake la pili. Wa min dhurriyati Ibrahima wa Israila. Kwa hivyo unaposema min dhurriyati Ibrahima unataja watatu hapo, Ismail, Ishaqa, Yaqub. Lakini Yaqub peke yake naye kachukua uwanja wake wa Israila, bimaana nani? Wa Yaqubu na vizazi vyake. Unataja masala hapa dhuria, dhuria wote waliotaja juu wa dhurriyati Israil. Kwa hivyo anaingia katika listi ya dhurriyati nani? Dhurriyati Israil. Musa anaingia, Harun anaingia, Zakaria anaingia, Isa anaingia, Yahya anaingia, wote wanaingia katika nini? Dhurriyat Israil. Ha? Wa mimman asa ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wajtabaina na wa mimma. Kwa hivyo listi inaendelea, min wa min wa min, wote miongoni miongoni miongoni, sawa. Wa mimman hadaina, wepi hao hawajataja, lakini unaweza ukawafikiria wote katika mitume ambao waliopata hidaya na waliochaguliwa. Alhidaya mimman hadaina, wajtabaina, almujtaba, yule mtu anayechaguliwa na Allah, almustafa, almustafa walmujtaba. Wa mimman ijtabaina, mimman nini hadaina wajtabaina, hawa wote wanaingia katika listi. Kwa tunasoma nini? Min dhurriyati man hamalna ma'a Nuh, wale ambao tuliwabeba pamoja na Nuh, na anakusudiwa ni Ibrahim. Hawa wote hawa Ingeliweza kusemwa moja kitu kimoja tu, min dhuriyati Adam basi, lakini baadaye anataka kuwachambua chambua huyo Adam pia na vilivyofuatia watoto wa Adam, ndio wakaja wakuchambua chambua, lakini ingelitosha min dhuriyati Adam Hawa, lakini tena kataja mpaka mwisho wa mimman hadaina wajtabaina. Hawa nyie sifa zao ulaika waliopata neema za Mwenyezi Mungu, hawa sifa zao inakuja kwamba kipande cha mwisho hii, idha tutla alaihim ayatu rahman, Arrahman yupo katika kutajwa kauli hii Arrahman kwa rehma nyingi, tunasema surati Rahma hii. Idha tutla alaihim ayatu rahman, na hii dalili ya kuonesha kwamba si kwamba nyinyi tu Qurani yenu mnasoma mkakuta kwenye alama ambazo pa kusoma kuna kutukuzwa Mwenyezi Mungu kwa sujudu wetu. Yatlu alaihim ayatu rahman katika vitabu vyao walioshushiwa na katika utaji wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake na sehemu ambazo unahitajia kusujudu, kharru sujada, sio sajadu basi, kharru, wanajishtukia wanaanguka tu, wanaporomoka na kusujudu kifudifudi. Hii ndio sababu ya kuingia kula kharru, kharru sujada, badala ya kusema sajadu lirrahman wasjud waqtarib, sujudu, lakini kharru sujada dalili ya athar ya kule kusoma katika ayati zake Rahman kunasababisha nashtukia wameshaanguka tu kwa ajili ya kunyenyekea na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kulia, kharu sujada na ubukia. Tumesoma aya mwanzo, tumesujudu sajida ya mwanzo inatosha, eh? Kwa hivyo kusujudu kwa mwanzo kunatosha. Tumesoma maksudi aya kwanza, tukasujudu kwa sijida ile, sasa hivi tukielezea haina haja ya kutaja tena. Na anapokuja khatibu katika salatu Ijumaa akaja akasoma hii sijida pale, na khiari yake, akiona bora nishuke ni sujudu, watu wote wanapasikiwa, wanakuja maamumin wote lazima nao wasujudu pamoja na imamu. Anaikata khutba, anashuka katika mimbar, anasujudu na watu wote wanasujudu, halafu anapanda tena na kuendelea na khutba yake. Na mtu ningelipenda kila mmoja afanye research katika hizi aya ambazo zinabeba sujud, sija zote, atizame yale maneno yaliyotajwa, halafu ajiulize, jamani, ikiwa mimi naiacha kusujudu hapa aya kama hii, sina kula hasara kweli? Nisije nikatuhumiwa upande wa pili kwa sababu kwa kuambia amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukitazama hao man hamalna wajtabaina wahadaina wajtabaina, hawa idha tutla alaihim kharu sujada bukia, wanaanguka mbio mbio tena bila kuhisi, wanashtukia huko chini tu, wanajiangusha, Wanajiangusha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusujudu. They fall upon their faces, they fall upon their faces, kharu yani, in prostration, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusujudu. Leo nenda kazitizame ayat za sura za Qur'ani nzima, kuanzia Al-A'raf mwisho wa aya unakuta sijda, unakwenda zako unafika mpaka Ra'd unakuta sijda, unakwenda katika An-Nahl unakuta sijda, unakwenda mbele kidogo katika Isra aya 107, 800, 900 unakuja unaikuta sijda. Na hiyo hasa hiyo sijda ya Isra na baina yao na Maryam iko Kahf. Hiyo sijda ya Isra wewe kama utaisoma inasema nini kuanzia aya 107? Inasema qul aminu bihi au la tu'minu, waambie aminini, msiaminini heri zenu. Innal ladhina utul ilma min qablihi, hata waliotajwa kabla yake, waliopewa ilmu kabla yake, idha yutla alaihim, wakisomewa, yakhiruna liladhqani sujada, wanajitupa kifudifudi huku wanasujudu.
Sajid moja, sujad sujad wengi, wote sujada. Wayaquluna subhana rabbina, Allahu akbar. Wanasema nini? Aliyetakasika Mola wetu mlezi. Wayaquluna subhana rabbina, wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu inatekelezwa tu, lazima madha katoa ahadi lazima. Wayakhiruna liladhqani yabkun, wayakhiruna liladhqani yabkun yabkuna wayaziduhum khushu'a. Allahu akbar. Wallahi aya nataka sijida ya pili pia. Alhamdulillah. Kwa hivyo ombi langu, fanyeni research katika sura zote zenye aya, usitizame zile aya zinasema nini, sababu gani zinafanya hao watu wema waliotajwa wakawa wanajitupa chini na kusujudu na kulia. Wayazidum khushua, na kuzidi khushu. Alladhina amanu anasema idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zile ambazo wajilat qulubuhum idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah nyoyo zao zinapiga piga zinashtuka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wakisomewa ayati za Allah inazidi imana. Halafu kisha ala rabbihim yatawakkalun, watawakkalun. Hawa ni watu wa kheri ambao waliojua utukufu wa sijda. Kwa hivyo zipitieni sijda moja moja, utizame maana yake katika zote sijda 15 zilizokuwemo ikiwa Surat Isra kama tulisoma sasa hivi, au Al-A'raf, Ar-Ra'd tutaja nyuma, au Nahl, au Surat Maryam ya aya yetu ya 58, Surat Al-Hajj na sajda mbili, Surat Sajda Alif Lam Mim Sajda iko. Halafu kisha unakwenda kwenye Fussilat, kuna kabla yake kuna Surat An-Naml na Surat Al-Furqan zipo. Ukitizama katika surat nini, Surat Sad ipo. Ukitizama Fussilat, Hamim Sajda ipo. Ukitizama Surat Najm, wasjudu lillahi waabudu. Halafu tena unazikuta mbili mwisho katika juzu amma, Surat Inshiqaq, idha samaa inshaqat, na Surat Al-Alaq. Hizi zote 15 wallahi, kila moja wanapotaja makafiri, wanapotaja la yasjudun. Sasa wewe usisujudu, si unaingia katika listi hiyo au sio? Wanaposomewa aya zile la yasjudun, hasa kusujudu, la na mimi sije nikawa miongoni mwao, bora nisujudu. Nauliza maimamu wengi, nyie kwa nini zilipokuja aya ya sura ya sajda kwa nini hamsujudu? Jawabu lao kubwa ni sunna tu. Sunna tu, manake sunna unaweza kuacha, unaweza kufanya, si lazima, sunna tu. Hiyo ndio manake sunna. Kwa nini uchukue maana hasa sunna kwamba kitendo ambacho amekifanya Mtume swalla sallam akafundisha? Vipi mimi nitakuwa kwenda kinyume na yale mafundisho ya Mtume? Kwa nini uchukue maana hiyo? Kwa hiyo unachukua maana kwamba nini? Kwamba hii sunna bi maana kwamba ukitaka fanya, utaki sio, hamna makosa yake. La, ipi haki yake? Sajida kwa kusujudu. Au sababu anakuambia tunawachosha bwana, watu wengine mna watu wazima. Sasa sababu watu wazima wao unamuonea tabu, kwa hiyo moja kumchosha yeye kisha asujudu mara 8 au sio? Kila raka si mara mbili. Yako wewe moja ikizidi mshakuwa mnawachosha. Kwa hivyo hoja ambazo hazikubaliki. Sisemi kwamba mtu kwamba akiweza kuacha siache. Wengine la, wameshikilia sasa. Maadha sunna mimi sifanyi. Unashindana na sijida ya akhi. Wewe unajua sijudi maana nini? Ya akhi, pahala ambapo uko aqrab ila Allah, uko karibu kuliko chochote kile, kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu. Alafu unasema sujudu. Tusimama hapa inshallah. Tuendelea aya ifuatayo kesho katika darasa ijayo inshallah. Bihadha naktafi wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.